Ni popote ulipo ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, na leo nipo na Nazda Boy. Nadhani unamuelewa, sio mara ya kwanza kumuona kwenye kamera za Alobo Vibe, unamuelewa mwanzo mwisho, jamaa mwenye misukusuku yake, na leo ametuingilia tena. Kisikia kijiji kimeingiliwa, kimeingiliwa kweli. Mambo vipi Nazda?
Salama.
Fresh kabisa.
Fresh ndugu yangu.
Umekaza.
Dua.
Ni kwa mara ya pili nakuona safari zako za kutoka USA mpaka hapa nyumbani kwetu. Nini sababu ya wewe round hizi?
Unajua mimi nina mambo mengi.
Ndio.
Nina mambo mengi na kuna vitu vingi ambavyo tu ninavyovifuatilia na hizo ndo zinakuwa ni sababu za mimi kuwa natoka kule kuwa nakuja hapa TZ. Kwa hiyo sijagi kwa sababu ya nifanye hivi, nifanye tukio fulani nini, nakuaga kuhusu mambo yangu ya maisha yangu mimi. Vitu kama hivyo.
Okay, nadhani toka ulipokuwa hapa haijapita, kama sijakosea, haijapita miezi 5 au miezi 3 au miezi 4. Na umeonekana tena uko hapa kambini. Vipi, ni issue gani unazofuatilia watazamaji wangetamani kujua issue zako ambazo unazofuatilia hapa kambini, hapa tuseme Afrika?
Yaani mimi issue zangu haziwahusu. Lakini sema tu kwamba kuna shida, kuna vitu ambavyo havipo sawa. Ndio ili nibidi nije. Ili nibidi nije kwa sababu mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo doze, muda upo, kila kitu mtaona kitu ninachokifuatia.
Okay. Kwa ufahamu wangu mimi inakuwa ni ngumu sana kwa ndugu zetu hawa ambao wapo huko nchini Marekani, ile nenda rudi nenda, mara yupo USA yupo Afrika. Inakupa urahisi gani wewe unatoka hapa Afrika unafika Marekani na hujawa na muda mrefu sana kama yaani hujapitisha hata miezi 2 au mwaka mzima, unaonekana umeshakuwa Afrika. Inakupa urahisi gani?
Ni changamoto kwa sababu unalipia hela. Unalipia hela nyingi sana kutoka. Lakini ni kwamba ukishakitaka kitu, ukishatamani uwe na kitu, ni lazima ukipambanie. Kwa kuna muda mwingine hatuangalii kuhusu hela, tunaangalia je, ninachokifuatia mimi kitu ambacho kitanisaidia baadaye ula. Kwa siwezi nikajua kuhusu masuala ya wengine, labda naweza nikajua ya kwangu mimi, na ya kwangu mimi ndo inanifanya mimi nakuja.
Ndio. Inakufeel vipi kuwa kambini kwa mara ya pili?
Haitokuwa mwisho wangu. Kwa sababu hapa ni nyumbani, lakini ni kwamba kama unavyojua ni kwamba niliingia leo na ndo aka hivi kabegi kangu mimi.
Ndio.
Alafu pia naondoka leo leo. Kwa nimekuja hapa kwa sababu ya nyumbani kule watu wanaumwa, niwaangalie tu kama hivi basi.
Kwanza pole sana kwa changamoto za familia kama jinsi ulivyosema hapo kuwa watu wanaumwa.
Ndio.
Na nilitamani kujua, nilisikia keshkesh kuwa ulikuwa upo Kigoma na kuna janga ambalo lililotokea, sijui ajali. Watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kujua ilikuwaje na ilikuwa vipi hadi kufikia hatua kapata ajali. Na nikiangalia kwenye mkono kabisa hapo naona mkono ushikiki kabisa, ilikuwa vipi? Wangetamani kujua zaidi.
Yeah, unajua ajali inakujaga tu ndugu yangu. Mtu hawezi akajua, lakini ni kwamba nilikuwa natoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kwenye roundabout, dereva aka overtake, tukawa tumepigwa. Tukawa tumepigwa chini kabisa. Ni kitu ambacho labda ningefariki kwa sababu nililala kitu cha muda wa masaa 4 hivi.
Pole sana.
Nikiwa nimelala, nikimaanisha kulala ni kwamba kuzima kabisa.
Uzirai.
Kuzirai. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nipo.
Kweli.
Japo nimebaki na kidogo hii, lakini nipo.
Tuseme kuwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Nazda Boy bado yupo, na amesema kuwa ajali ambayo aliyopata ilikuwa ni ajali ya kumpeleka kwenye umauti kabisa. Watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kujua ilikuwa ni ajali iliyosababishwa kwenye gari, pikipiki au?
Yaani nilikuwa kwenye boda lakini gari ndio ilitupiga.
Okay.
Yeah.
Na ajali hiyo ilitokea ukiwa upo Kigoma, nchini Kigoma, au ulikuwa upo Dar es Salaam?
Nilikuwa nipo Kigoma.
Okay.
Tukiachana na hayo, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuwa mpaka muda huu nipo na Nazda Boy, nipo na wewe na kuona umesimama japokuwa ya udhaifu wa mkono, lakini Mwenyezi Mungu atasaidia. Tungetaka kujua kuhusiana na shemeji yetu.
Shemeji yenu nani sasa? Mke wangu.
Mke wako brother, mke wako.
Mke wangu yupo vizuri.
Shem USA.
Ya, yupo vizuri.
Ya, nadhani ulivyokuwepo hapa sijui ilikuwa ni mwezi wa 4 au mwezi wa 5. Ulifunga harusi brother. Baada ya kufunga harusi ukawa umechukua mke kabisa, mke. Ukawa unaishi naye ndani. Na tungetaka kujua kuhusiana na Shem, yani nani mke wako ambaye ulifanya naye harusi.
Mke wangu ni mmoja tu. Ule kama gisi nilivyowaambiaga ilikuwaga ni kiki tu. Kwa hiyo pale hapakukuwa mke na hana vigezo vya kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo yeah.
Ila ulifunga naye harusi brother na mkavalishana pete.
Tulishuti naye harusi, tulishuti naye.
Ilikuwa ni kushuti.
Tulikuwa tunashuti harusi, vitu kama hivyo. Kama na wewe, yani kama Diamond ye na si walishuti.
Ndio.
Na wengine wanakuwaga wanashuti.
Ila nakumbuka kwa mara mwisho kufika nyumbani pale ambapo ulipokuwa naishi, tulikukuta upo na shemeji na tukawa tumemfanyizia interview, akawa ameelezea mengi zaidi kuhusiana na life yenu nyinyi wawili mlipotoka na hadi pale ambapo mlipofikia. Inakuwaje uniambie kuwa leo umeshuti naye harusi?
Kwani tulitokaga naye wapi? Mimi nilitokaga naye wapi? Kama sikumkutaga barabarani, nikamwambia, nikaona shobo sana, nikamwambia basi tufanye kazi.
Ndio.
Tukafanya kazi kama ile.
Kwa kufanya naye kazi ndo kulikopelekea kuchukua maamuzi ya kumweka ndani kama mke wako.
Watu ndio walichukulia vibaya. Yule hakuwa mke wangu na hawezi akawa mke wangu kwa sababu kwenye vigezo hayupo vya kuwa kama mke.
Kwenye vigezo kweli hayupo, ila kitu ambacho kinachonipa ni shida ni kile kwa kuwa mara mwisho tulifika nyumbani na tukamkuta yupo pale na bi mkubwa alikuwepo
Pale ni kwa shangazi yake.
kwa shangazi yake. Kwa
Alitualika tu, alituambia tutakuwa na interview, njoo, tukawa tumepitia pale.
blaza wewe nafiki.
Palikuwa kwa shangazi pale. No, like naongea ukweli, muulizie vizuri atakwambia pale ni kwa shangazi yake, nilienda tu.
Blaza unasali
Yeye anasali.
kanisa gani?
Mimi Muislamu.
Wewe Muislamu. Kwanza samahani kwa kuwa nimekuulizia kanisa gani.
Naam.
Ningekuulizia dini gani kwa wewe Muislamu. Ngoja tu tukubali. Kwa ningetaka kujua zaidi kuhusiana na issue nzima ya shemeji yetu Nandy, kwa kuwa juzi kati tu kwenye mtandaoni kuja kubuma kwenye nani Nyarugusu Camp, nimeona posti zake. Afu pale wakiwa wamewekea caption kuwa sijui njaa sijui nini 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 nini. Nadhani umeshanielewa blaza. Kwa vipi ilikuwaje na ilikuwa vipi mpaka kufikia hatua ile ya ku muda mwingine inakuwa natia hata aibu kuongelea kwenye
Ongea kujiposti.
kujiposti blaza huko huko. Ilikuwaje blaza?
Unajua mimi hayo mambo siyajui. Mimi mwingine nilikuwa kama wewe tu. Wa ule uzoefu wa watu wa kufikiria yeye ni mke wangu, nikawa nimetumiwa mavideo.
Ndio.
Mimi nikashangaa screen nyeusi.
Ndio.
Kipindi nibonyeza pale video screen nyeusi. Sasa kuna nini naangalia hivi? Kwa nimeshtuka ndugu yangu. Kwa yani hivyo hivyo gisi wewe mwenyewe unavoduaa, hata mimi ni hivyo hivyo.
Ndio. Kweli.
Maana I mean at the end of the day ni vitu vya kawaida kwa wanawake wa kambini. Kwa hiyo inaeleweka na yeye mwenyewe, na ndio maana nimekwambia hivi hana vigezo vya kuwa mke wa mtu.
Ndio.
Yani yeye yupo kwenye usahihi wake.
Ndio. Ilikuwa vipi ile kwa mara ya kwanza unatumia video unafungua? Ulikuwa utegemei?
Nilikuwa sitegemei.
Ndio.
Ndio maana nimekwambia hivi, ilivyokuja video ilikuwa ni screen nyeusi.
Kweli.
Yaani mimi mwenyewe sijaangalia, afu tena walinitumia video kale kwamba ukibonyeza ukitoka tu kanapotea.
Okay, na maana ni open, sijui open nini.
Open nini hivi sijui ile. Nabonyeza pale naona screen nyeusi. Nabonyeza hivi naangalia. Nini hii? Na zoom hivi sijui eti mke wako.
Kama nimeshangaa, kama nimeduaa ndugu yangu.
Haikupa changamoto yoyote ile?
Haikunipa changamoto kwa sababu huo ndo uhalisia wa wanawake wa nani wa kambini. Na chengine ni kwamba wanawake au mwanamke mwenye hizo tabia huwa anaonekana. Huwa anaonekana. Labda tu niwape hit ni kwamba hebu angalizeni interview zake. Mmeshawahi kupiga interview za yeye na wame wangapi? Huyo wale ambao wanaitwa wame wale wangapi? Alafu pia hapo huko huko YouTube muangalie hizo interview zimepishana miezi mingapi zote. Kwa ni kama hivyo tu ndugu yangu, sio kwa niaba mbaya labda kumtusi labda kufanyeje, hapana. Ilitokea imetokea, lakini pole, nimpe pole, nimempa pole.
Nampa pole. Okay, umesema kuwa ni kawaida ya wanawake wa kempu au dada zetu wa kempu. Ko una lipi la kuwashauria kama dada zako? Na sijaongelea tu kwa Nandy, maana tumesikia zipo nyingi, zipo nyingi.
Zipo nyingi, zipo nyingi, ama nikutajie? Zipo nyingi.
Taja, taja, taja brother, taja.
Zipo nyingi kiukweli. Kwa labda niwataje?
Taja, taja, wataje.
Sio akanipiga tena ndugu yangu.
Ah, watakupigaje sasa blaza, watagi?
Mimi kitu kimoja ni kwamba mimi kama gisi, unajua mimi taarifa huwa zinanifikia.
Ndio.
Kwa mimi kama mimi nilisikia zipo za Mira. Unaelewa?
Sister Mira wewe.
Stamira sijui. Oji anaitwa. Zipo za Mchina.
Mchina the boss lady, dada yetu.
Aha. Zipo za Ashanti Mabrandi. Zipo za nani Mwasiti.
Blaza. Una notebook blaza, ishia hapo hapo.
Sasa
Ishia hapo, ishia hapo blaza, ishia hapo.
ya Tina Brenda tayari. Sasa ni wengi wa kambini. Na kuna huyu mwingine sitaki hata kumtaja. Kwa hiyo zote videos,
Nani huyo blaza? Ah, huyo huyo ambaye usitaja. Yaani huyo ambaye usitaka kumtaja ndo nataka nijue mimi.
kwa ushauri wangu ni kwamba
Blaza mtaje kwanza blaza, mtaje kabla ya ushauri.
huyo sitaki kutaja huyo. Kwa hiyo
Ah, mbona umesema wakina Mchina, wakina Mira, wakina Tina Brenda, kwa nini usimtaje blaza?
bana, mimi labda niwashauri kitu kimoja ni kwamba sister zangu sio wote wa kambini kwamba wapo hivyo.
Ndio.
Lakini ni kwamba tujistiri, unaelewa, tujistiri kwamba
Toa ushauri ukiwa unaangalia wapenzi watazamaji wa Alobo Vibes TV.
tunaomba tujistiri, dada zetu mujistiri, kwa sababu amjui mimi ndugu zangu wanaangalizia wapi, wanataka kuoa. Labda kakangu anataka kuoa, ndugu yangu nani, alafu alikuwa anakupenda wewe, mwisho wa siku tunakuja tunaona ya bure sisi wote. Hapana. Kwa hiyo inabidi tuwe tunajiweka nafasi, japo nasikia njaa ni nyingi sana nani huko kambini.
Njaa blaza, njaa, njaa.
Njaa, watu wa UNHCR hawafanyi kazi yao vizuri, unaelewa? Kwa hiyo nawaelewa kwamba wanafikia kwenye hatua gani, lakini ni vyema sana kwamba tukajistiri, tukajiweka kwenye nafasi yetu basi. Unaelewa? Basi hicho tu, ila mnisamee, msije maana nyinyi huwa mnafanya mtu akishakuwa kama anawashauri anaonekana nini mbaya. Ito na watusi, mimi si watusi, ni kwamba muache tabia hizo, ni tabia chafu. Alafu hapo kwenye watu wengine sijui kwenye ma social media huko wanajiposti Nandy mke wa Nazda akajiposti ule mke wa Nazda Boy. Hapana, mimi sitaki hayo kwa sababu Nandy sio mke wangu na hajawahi kuwa mke wangu.
Umenchana live kwenye kamera za Alobo Vibes TV.
Mimi sijamchana, ni uhalisia na ndo ukweli. Ana mtu wake, mimi na mke wangu.
Popote alipo Nandy, nadhani taarifa zimemfikia kutoka kwa Nazda Boy.
Yeah. Yeah. No, inaeleweka kwamba tulie tu wanawake wa huku, watulie. Kuna wanawake ambao wakiona watu kama wanaotokea Marekani huko Maulaya, au akiwa tu na wapenzi zao wa huko, wanakuwa na basi fanya, acha nifanye hivi labda nitapata laki mbili zangu, nitapata hata 50,000. Wengine mpaka wanafikia hatua za kugombania wanaume, sijui kwa sababu ametokea Ulaya. Unaelewa? Ulaya ni kama hapa. Huko Ulaya kwenyewe mtu anafanya kazi. Kwa hata na wewe hapa ukijituma ufanye kazi, unafanya nini? Unapata mpunga. Kwa sasa unapokuwa eti mimi kazi sifanyi, nategemea huko. Sasa unategemea kula hela zangu afu mimi vipi? Unaelewa ndugu yangu?
Ina maana kuwa asilimia kubwa ya wanaume ambao wapo USA, yani wanafanya ile kwa wanawake, mwanamke akimhitaji au akimwomba chochote kitu, afu ndo anatumia nafasi ile ya kumwambia kuwa ajirekodi uchi, amtumie video au
Ni lazima iwe hivyo. Wewe unaanzaje kula hela zangu lakini wewe una malipo. Malipo yako baby nakupenda, baby nakupenda. Alafu huku kambini unatoka na yule, unatoka na yule, baadaye usiku yeye ndo anakuwa mume wako. Hamna ndugu yangu. Kwa hiyo lazima waishi hapa. Unaona, lazima waishi hapa. Na wanaume kama hajazaa na wewe au mwanaume kama hajakuacha kambini eti wewe ndo ulikuwa mke wake. Hiyo yani hiyo ipinge bro. Pinge sana. Na ndio maana mimi nilikataa kuoa huku na siwezi nikaoa huku kambini au siwezi nikaoa Afrika kwa sababu nina mke. Kwa sababu najua ule mke wangu tunaishi naye sehemu hii. Akifanya ukorofi najua naelewa. Sasa huku tupo distance hivi. Ule wa kule kwangu hata nikiwa state nyingine nikisikia tu ana cheat nina uwezo wa kuchukua ndege.
Nawafuata.
Sasa hapa tunafanyeje?
Umeniambia kuwa inabidi watumie nini, watumie akili.
Tumia akili.
Ina maana asilimia kubwa, tuseme 100% ya wanaume ambao wapo Marekani wanafanya tendo hili kwa kuwakomoa wanawake wa kambini.
Hawawakomoi, bali wanawake wanajikomoa. Kwa sababu wenyewe wanaelewa wanachokifanya. Wewe kama mwanamke anaanzaje kufunua mali yake? Ile ni mali yake yeye na mume wake. Anafanya hivyo, alafu akimuonesha mwanaume wa nje, huyo mwanaume atakuwa anamkumbukia kwa nini? Alafu chengine wajiulizie, wanawake huwa hawatumii video, huwa wanaweka video call wakiogopa eti wakimtumia ile video atapost ile video, bila kujua kwamba kuna zingine simu labda wanaweza tu akaa hapa na wanazirekodi hivi. Wao wanafikiria zile video tu ambazo wanaweza wakatuma ndo ambazo wanaweza wakanani eti ni bora nikakuonesha live kuliko kukutumia. Ni ujinga. Ni ujinga.
Ujinga.
Siku hizi kuna ma screen video. Kuna screenshot. Yaani unafanya tu hivi imepita.
Okay, basi poa blaza, ni tusiendi sana huko, tusichimbi sana huko, tuongelee kuhusiana na kazi. Vipi kuhusiana na kazi yako sasa, ndoto yako ya kazi na ya muziki?
Mimi natangaza kuretire. Kwenye mambo yangu ya muziki natangaza kuretire very very soon.
Tuangalie watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Yeah, natangaza kuretire very very soon, na sasa hivi nitakuwa kama management. Sijatangaza rasmi, lakini kama director, video director nini bado navifanyia kazi. Lakini kwenye mambo ya muziki inabidi niwe na time nyingi sana na mke wangu. Kwa hiyo nikiwa kwenye mambo ya muziki huwa inanikata, lakini nahitaji muda mwingi sana na mke wangu. Kwa hiyo very very soon nitaachana na mambo ya muziki, maybe possibly kuungana na management ya kuwa ya msanii Afrozaga possibly, na kuwa director. Kwa very soon nitakuwa director ambaye nimeshafanya kazi, hata hii kazi ya Tina Brenda ambayo Tolo alishuti pia nilitouch mule. Kwa pale kuna title pale inaitwa Naz Shirt. Kwa ndo kama hivyo.
Okay, unatuambia kuwa kwenye kazi ya Tina Brenda ambao waliofanya siku hizi na Tolo umetouch mle ndani.
Yeah, nimetouch kabisa.
Okay. Vizuri sana, ngoma kali.
Asante. Wenyewe na Uba ile.
Sijui inaitwa sijui Wademobe.
Demobe ile.
Kazi kubwa sana. Na
Nilitouch kipindi tulikuwa da na Tolo. Siku hizi mbili tu, labda kitu cha wiki mbili hivi sasa. Nilikuwa na Tolo kule Dar es Salaam labda wiki tatu. Yeah.
tunaelekea kufunga kipindi chetu na watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kusikia neno moja kutoka kwako kama kuaga.
Asante sana kwa kufanya interview na mimi. Nipo kwenye haraka zangu kama unavyoona. Ndo nimeingia barabara, wewe mwenyewe unaijua ndo huku huku. Kwa hiyo napita zangu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nipo vizuri. Madada wa kambini wasinichukulie vibaya. Maana sisi wenyewe dada zetu waliishi huku, wengine waliishi huku, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasije wakanichukulia vibaya. Ni interview, alafu pia kwenye interview japo unaweza ukafikiria ni utani nini interview, lakini umo umo ogota unachohisi kwamba hichi ni cha muhimu kwangu. Unaelewa? Kwa ndo kama hivyo. Wasubiri tu director wangu kwamba kazi zangu, possibly kazi yangu ya kwanza itakuwa mwezi wa 11, alafu mwezi wa 12 Nitakuwa na show kali kambini pia mwezi wa pili nako nitakuwa na upcoming event ya Valentina Day na New Year's Day in January 1st. Hiyo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kudadeki. Kwa hiyo tunaishia hapo plus.
Nadhani kambini patachimbika. Tunaelekea kwenye amshaamsha za mwisho wa mwaka ili kupokea mwaka mpya. Nadhani Nazda Boy ana makuu yake ambayo atakuja nayo. Amekwambia kuwa mwezi wa 12 usiplani kukosa.